Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA Dr. James Andilile amesema kuwa miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na mamlaka hiyo katika kudhibiti hali ya upatikanaji wa mafuta nchini ni pamoja na kupitia mifumo ya uagizaji na upangaji bei ili kuhakikisha kuna upatikanaji wa mafuta wakati wote. Dr. James Andilile ameongeza kuwa pamoja na kuwepo kwa mafuta nchini, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakichukua mafuta na kuchelewesha kufikisha vituoni, huku wengine wakiwa na mafuta kwenye visima lakini hawauzi, hivyo kusababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi, ambapo EWURA imevichukulia hatua vituo 8 ambavyo vimekuwa na tabia ya kuficha mafuta.
Wote mtakuwa mnakumbuka na ni sehemu ya taarifa ambazo zimekuwa zinatoka kwamba kati ya mwezi wa 7 na wa 8 kulikuwepo na changamoto ambazo zimejitokeza kuhusiana na upatikanaji wa mafuta. Kuna baadhi ya maeneo ambapo taarifa zilionyesha kwamba kulikuwepo na changamoto ya upatikanaji wa mafuta, na viongozi wetu wa kitaifa akiwemo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko ametoa maelekezo mbalimbali kwa nyakati tofauti kuhusiana na nini kifanyike kuhusiana na sekta nzima hii tunayosimamia ya mafuta. Nitumie tu nafasi kwa kueleza kwamba kufuatia maagizo hayo ambayo yametolewa na mamlaka, tunaendelea kufanyia kazi kimsingi maeneo matatu. Moja, tunapitia mifumo tulionayo, tunaangalia mfumo wetu wa uagizaji mafuta kwa pamoja, kujiridhisha kama kuna maeneo ambayo yana udhaifu, basi tuweze kuyaboresha ili uweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Lakini pia tunapitia mfumo wa upangaji bei ili kujielekeza katika mazingira ambayo yatawezesha kila pande kuweza kutekeleza majukumu yake. Nafikiri wote mmekuwa ni mashahidi kwamba miezi ya hivi karibuni kumekuwa kunajitokeza hali ya kwamba kila bei za mafuta zinapoelekea kupanda, kuna kuwepo na upungufu wa mafuta usio wa lazima, na bei zikisharekebishwa tunakutana kwamba mafuta yanaanza kupatikana. Sasa katika mazingira hayo inatupa nafasi ya kuangalia upya mfumo wetu wa upangaji bei ili kuhakikisha kwamba hali hiyo haijitokezi. Na kitu kingine tunapitia kuangalia na kuboresha masharti ya utoaji wa leseni ili kuimarisha wajibu na haki ya pande zote. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anahusika katika mfumo wa utoaji hizi huduma za mafuta, tunaangalia wale ambao wana leseni kwamba je, masharti ya leseni yanaeleza nini kuhusiana na swala la yeye kutimiza wajibu wake. Kwa sababu mwisho wa yote kuwepo kwa chombo hiki kama mamlaka ni kuboresha maslahi ya Watanzania. Na kama ndio hivyo, wajibu wetu ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma hizi katika maeneo yote na katika gharama ambazo zinaendana na gharama halisi au bei zinazoendana na gharama halisi za utoaji wa huduma. Kwa hiyo kama EWURA kama chombo cha serikali tunachukua hatua kuhakikisha kwamba tunaboresha hiyo mifumo mitatu ili iwe na tija na iweze kuboresha haya maslahi au ustawi wa jamii ambayo ndio wajibu wa msingi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Lakini la pili ambalo niliwaitia ni kuwapa taarifa. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka kwamba tulivyokutana tarehe 4 mwezi wa 9, niliwajulisha kwamba hii sekta ambayo sekta ndogo ya mafuta, serikali ilipoiamua kuifanya iwe huria kwenye miaka ya 90, haikuamua kwamba iwe ni holela. Kwa hiyo serikali ilivyoamua kwamba hii sekta ya mafuta iendeshwe katika misingi ya soko na soko huria, haikumaanisha kwamba liwe ni soko holela kwamba kila mtu afanye anachotaka. Na ndio maana serikali ikatunga sheria. Tuna sheria ya mafuta ya mwaka 2015, tuna sheria ya EWURA ya mwaka 2001 kutoa miongozo ya namna ya kuisimamia hii sekta katika njia ambazo zinatakiwa. Pia kuna kanuni mbalimbali ambazo zimetungwa, kuna taratibu ambazo zipo zikiwa zinatengeneza haki na wajibu. Na biashara hii sio biashara holela, kwa sababu kila anayefanya hii biashara ana wajibu wa kupata leseni, na leseni ambayo tunazitoa zinatoa wajibu kwamba kama ni kampuni ya mafuta ina wajibu wa kutekeleza, kama ni kituo cha mafuta kina wajibu wa kutekeleza inapo baada ya kupewa leseni. Sasa EWURA kama taasisi, wajibu wake ni kufuatilia utekelezaji wa masharti ya leseni. Hawa wenye magara tunawapa leseni, magara ya kuhifadhia mafuta, vituo vya mafuta tunawapa leseni ambazo inaeleza kwa habari ya haki yao na wajibu wao. Kwa hiyo pale inapotokea kwamba masharti ya leseni hayazingatiwi, ni hatua ni lazima zichukuliwe. Ni hatua lazima zichukuliwe. Na tulipokutana tarehe 4 niliwajulisha kwamba tumefungia vituo. Tarehe 4 tulifungia vituo nafikiri viwili vya mafuta na kusimamisha kituo kimoja kule Tabora mpaka pale ambapo kitatoa maelezo. Namkumbuka dada yangu Beatrice aliuliza mpaka lini, nikamwambia haya mambo yanazingatia sana utaratibu. Hata kama umemkuta anafanya ambavyo hataki kufanya, sheria inatutaka kwamba inabidi umpe notice ya siku 21 kwamba ajitetee, na anafanya utetezi kwa maandishi. Na ukishapokelewa utetezi, wajibu wa EWURA ni kuchambua utetezi, na pale ambapo inajiridhisha pasipo shaka ndipo ambapo inachukua hatua. Sasa nipende kuwajulisha kwamba katika kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichofanyika tarehe 14 mwezi huu wa 9, kuna baadhi ya vituo vya mafuta ambavyo vimethibitika kwamba vilishikilia mafuta kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kinyume na taratibu. Na bodi ya wakurugenzi katika kikao hicho iliamua kwamba hatua zichukuliwe. Na katika kikao hicho cha bodi iliamuliwa kwamba kampuni vituo vya mafuta vifuatavyo. Kuna kituo cha mafuta kinaitwa Rasha Petroleum Limited, Kiko Mkalama ambacho kina leseni PRL 2019034 iliamriwa na bodi kwamba kifungiwe kwa kipindi cha miezi 6 na kwamba kitaruhusiwa kufanya shughuli zake zozote katika kituo hicho. Na pia kuna kituo kinaitwa Petcom kiko Mbalizi mkoani Mbeya chenye leseni PRL 2023025, na chenyewe hicho kituo kinachoitwa Petcom, bodi iliamua kwamba na chenyewe kifungiwe kwa kipindi cha miezi 6, na kutokana na sababu hizo hizo za kuhodhi mafuta kinyume na taratibu. Pia katika kikao hicho bodi iliamua kwamba kituo cha Cam Oil ambacho kipo Gairo chenye leseni namba PRL 2019164 pia kifungiwe kwa kipindi cha miezi 6 kutokana na swala la kuhodhi mafuta kinyume na taratibu. Kwa hiyo vituo vyote hivi vitatu, Cam Oil Gairo, Petcom Mbalizi, Russia Petroleum Mkalama, vitafungiwa kwa kipindi cha miezi 6 kutoa huduma katika vituo vyao kutokana na kukiuka masharti ya kanuni na pamoja na masharti yao ya leseni ambazo tumejiwekea. Labda nitumie nafasi hii kuwasihi wafanyabiashara wa mafuta, wenye vituo vya mafuta pamoja na wamiliki wa maghala ya mafuta kwamba wamepewa leseni kwa ajili ya kutoa huduma. Wamepewa leseni kwa ajili ya kutoa huduma. Na pale ambapo itathibitika kwamba vituo hivi vimeacha kufanya kazi yao ya msingi ambavyo ndivyo leseni tuliwapa, EWURA kama mamlaka inahusika na kusimamia leseni, masuala hayo ya leseni, haitakuwa na muhali na vituo hivyo na maghala hayo tutayafungia. Tutawasaidia kuwatafutia kazi zingine za kufanya, waachane na shughuli ambayo wanaona kwamba hawezi kuifanya vizuri, ambayo ina masharti yake ya kiutendaji. Kwa hiyo nitoe onyo kwa vituo vya mafuta. Najua kuna vituo na wenye vituo na pia wenye maghala ya mafuta ambao kila bei zinapoelekea kupanda wanapata jaribu la kuhodhi mafuta. Ni wataarifu tu ili wasije wakasema kwamba tumewaonea, kwamba vijana wetu wa ukaguzi wapo kwenye maeneo yao. Wapo kwenye maeneo yao, na wakithibitika kwamba wameenda kinyume na taratibu, hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuwafungia. Lakini pia niwatoe hofu wa Tanzania kwamba hizi hatua ambazo zinachukuliwa na serikali sio, hazina nia ya kumwonea mtu, ni kwa mujibu wa sheria na taratibu. Na hawa wote ambao tunawatangaza kwamba wamechukuliwa hatua, sheria imetoa nafasi kwamba kama wanashawishika kwamba uamuzi wa EWURA haujawa sahihi, basi wana nafasi ya kuappeal kuenda kukata rufaa kwenye Fair Competition Tribunal ambao wataiangalia haya maamuzi ambayo tumeyafanya. Lakini niseme tu kwamba tutabaki kwa madhubuti katika kusimamia sheria na taratibu ambazo tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba hii biashara ya mafuta haiwi biashara holela.
Haiwi biashara holela hata kama ni huria, lakini haiwi biashara holela. Kila mmoja atimize wajibu wake kwa mujibu wa leseni, kwa mujibu wa sheria. Lakini pia niwatoe hofu wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi. Serikali ipo, na nasema tena kwamba tuko takribani milioni 60. Kwa hiyo kuna kama macho milioni 120 ambayo yanaangalia maeneo mbalimbali. Na niwaombe wananchi kwamba pale ambapo wanaona kwamba kuna mazingira ambayo hayaeleweki, basi wawasiliane na sisi, na sisi hatutasita kuweza kuchukua hatua. Na pia niwatoe hofu kwamba maeneo ambayo tumewafungia, kuna watu wengine wanauliza sasa hali ya mafuta upatikanaji wa mafuta itakuwaje? Niwatoe hofu kwenye maeneo yote nchini tuna vituo vya kutosha. Kwa hiyo hakutakuwa na changamoto ya upatikanaji mafuta katika maeneo hayo ambayo vituo hivyo tumevifungia. Na niwaombe hawa ambao wanahusika na hizi biashara wakati wote kutii sheria na kuzingatia sheria. Maana hata sisi hatujisikii vizuri kuwafungia, lakini kwa sababu sheria zipo na kila mmoja anatakiwa kuzitii, tunawajibika kufanya hiki ambacho tunakifanya ili biashara ifanyike katika utaratibu ambao unakubalika na ambao unaleta tija kwa nchi na pia unaleta tija kwa wafanya biashara. Baada ya maelezo hayo mafupi, nitumie nafasi hii tena kuwashukuruni kwa utayari wenu kila wakati tunapowaomba kwamba mje tuweze kuongea pamoja, mmekuwa mkiitikia. Kama kuna ujumbe wa kuwafikishia wananchi ni kwamba serikali inafuatilia hii michezo ya makampuni kushikilia mafuta pale bei zinavyoenda kupanda, ni lazima ifike wakati ifike ukomo. Tubaki na watu ambao they are really serious kwenye biashara, ambao wako tayari kuhudumia wananchi na sio kufanya yale ambayo hayakubaliki kwa mujibu wa sheria na taratibu ambayo tumejiwekea. Niwashukuruni.